Afrika gari zote juu zimeandikwa plate number
Juu ya kifaa.
juu ya rufu pale, zote plate number zimeandikwa.
Mm. Ile kifukuzwa na nani?
Wanaijua yani kwamba hii gari hii.
Mm.
Nikamwambia sasa unasemaje kuhusu hii gari? Anaambia bwana Malikadiole mimi hata sijui wapi. Nikamwambia mimi naita watu wanaipeleka scrap hii. Kaniambia waite. Pale pale kuna mtoto anaitwa Maputi. Nikamwambia Maputi, kambize wanko wako man Ngulego abuya hapa. Ngoko ngoko ngoko, nikamwambia ngoko mbize Ngulego. Basi yule Maputi wakaondoka mpaka NY8 huko. Kenda kamwiza Ngulego, Ngulego kuja pale kumuonyesha tu ile gari yani. Naye kaenda kawaita washikaji wake. Wamechukua ile gari wameipeleka katika uwanja mpira. Pale pale uwanja mpira wameipiga moto. Na wala hamna mtu wa kumuuliza Babse.
Mm.
Uwanja wa mpira huko, uwanja wa mpira walikuwa tu pale, umenyonya petroli mle mle kwenye gari, umeimwagia ndani, umeipiga moto. Yote inaungua. Ngulego mara karudi, utini man. Nikamwambia yaichisa man, loi moto man. Yaichisa hapo man. Football ground hapo. Kweli ile gari Babu Sefu imeungua yote. Yote imeungua. Alafu tabia ya watu wa Guguletu. Kikiletwa kitu kikichomwa hakuna anayemuita polisi wala kumpigia simu polisi. Tabia zao.
Mpaka hiyo
Hata wewe kama unapigana na watu hakuna atakayesema aite polisi ili waje kukusaidia wewe, hakuna.
waje kusaidia
Yaani ukiwa anakusaidia wewe Babu Sefu anakujua, ujue watatoa wao wenyewe mabunduki. Sio aitwe polisi aje kule, hawaiti. Na mbwele gari mpaka ikaungua yote. Mimi naenda pale saa 12 naangalia ile gari tayari iko chaka chaka, yani imebaki bati kama gari ya juzi. Dakika hiyo hiyo akaitwa makaladi kutoka Mining Begi, wakaja na farasi yule matairi manne. Maana kule kokoteni yao mafarasi ni yale matairi manne.
maneno.
Wakaja makaladi wale Ngulego akawauzia ile gari na mashine yake na kila kitu.
Ah, mashine hamna tena, ameshaungua moto hakuna mashine hata.
Yote yani imebaki scrap tu.
Mm.
Anaambua tingisha tingisha, kabebwa ikawekwa juu ya farasi. Hao makaladi wamekaa juu ya farasi, wala hawana wasiwasi, wenda sawa wote. Kwata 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 na farasi. Yaani hata wakiulizwa na polisi wanaambia hii si tumeikuta iko hivi hivi.
Na wana ushahidi.
Hawakamatwi, hawana ushahidi polisi. Na hawana time nayo kweli. Hao wameichukua mkwenda nayo scrap, mkwenda kupima mazagazaga. Ngulego kapata hela mfukoni.
Kongulego sasa. Mm.
Mara kaja kule nana. Mekaa mpaka saa 2, kaja saa 2 usiku. Yuko chaku chaku batani. Anambia mani gadole. Ya, nipangela imali ma. Loi moto ma. 6000 niitengise kwa makaladi. Yaani kaiuza 6,000.
Nini hiyo?
Ile gari kaiuza 6,000, ni randi 6,000 katiwa, wale wamebeba ile scrap wamekwenda zao kuuza nao.
Mm.
Wachizi wake wakaja pale uwani, sasa wanavuta batani pale uwani. Mama hiyo kachukia kavimba kama nini.
Ona. Bunju.
Bunju bado hajakuja. Mshikaji yule Gabu anamsubiri Bunju. Nimekaa naye mpaka saa 7 usiku ndo Bunju anakuja. Anaibuka Bunju, anaibuka Bunju, ana matobo karibia 4 ya risasi. Na yote kayafunga funga vitambaa. Pigwa hapa kwenye kimsuli imetokea huku, nyingine ikapigwa hapa ikatokea huku. Huku nao kapigwa ya huku chini imetokea huku yani. Yaani ana matobo 4 sijui.
Mm.
Anambia man Kadiole unaona hii? Nikamwambia mimi nilikuuliza unakwenda wapi? Hawa hapa wasiwasenge wanataka tu wakabe watu alafu hawajui watu wenyewe wana bunduki au hawana. Badala ya kukaba naondoka ndo haya mashambulizi ya.
Nimeanza.
Unaambiaje twende hospitali? Mimi siendi hospitali. Ngulego akamwangalia yale matundu, akamwangalia ambia hai man. Haiko undota hapa ambile hospitali man. Yaani hamna mwanaume hapa anaenda hospitali. Ibuleti man, past man. Yaani kwamba risasi imepita, yaani imeingia imetokea upande wa pili.
Imepita, imepunyua tu. Mm.
Sasa imebaki matundu.
Matundu.
So ndo hapo hapo Ngulego akaingia ndani akaenda akachukua mafuta ya kula yale.
Mm.
Yakatiwa kwenye frampeni.
Yakachemshwa.
Yachemshwa yale, yakachemka, kamng'ang'ania Bunju mguu, chukuliwa kijiko, kamwagiwa lile kovu.
Kijiko mwagia kwenye lile kovu, chukua kijiko yote yale mwagia mafuta ya moto. Lilia hiyo. Bunju alipiga kelele kinoma, lakini badala hapo siku mbili tu imebaki vidonda. Alimwangalia ule Ngulego, najua msingi ana roho mbaya, ana roho ngumu. Anaambia Ras Kadiole, ya ndo right man, mbonile Bunju au ngoko. But we never make that treatment. Bunju until today is supposed to be sick, man. Me, I know bullet, man. Anaonyesha miguuni. Mote ana matobotobo babse. Yaani ana matobo, yani huwezi amini, nguo tu ndo zinamsti.
Mstiri.
Lakini kama anatoa nguo nje hivi, yani utasema huyu jamaa kama kashatoka kufa, yani kafufuka kutoka kwenye ufu. Da! Bunju namuuliza sasa nini hicho mlichopata wapi? Ananigea mfuko. Huyo Gagu mwenyewe anamuogopa Bunju, na alipokuja kuona hiyo mobu nyingine ya kina Ngulego, kabaki kimya.
Kawa mdogo kama
Yaani katulia kimya pale uani. Bunju ananipa mfuko ule. Man Kadiole, huu mfuko hebu uangalie. Nikafungua ule mfuko, kufungua ule mfuko, ndani una nusu kilo ya unga na vijiwe hivi vinavyopikwa na kokeni hivi. Viko vijiwe kibao mle ndani ya ule mfuko. Naambia Gagu, hiyo ndo mali yenu, kumpeleka ndugu yenu kweli kuangalia nusu. Kawapigia simu ndugu zake, kawapigia simu watu wengine, wamekuja kumpa hela pale pale.
wengine
Nusu mfuko 45,000 kapewa.
randi
Na vile vijimunimuni vile vya kokeni ya Brazil nao akapewa karibia 14,000.
wakawa watano.
Mimi nimetulia sasa naangalia hapa. Nikamwambia Gagu, naenda kaongea na ndugu yako ndani huko wenyewe. Mtajijua mko ngapi huko, mtajua.
Mko ngapi nyewe?
Mimi wala mimi siko huko.
Mi simo.
Mimi nipo hapa hapa mliponikuta. Kwa hiyo kaenda kaongea, kaenda kaongea huko, alipotoka huko ndani yule Gagu atakaondoke tu, yule Ngulego kasimama. Wewe na ubani kama lako. Oh, mimi ugagu man. Wewe ubani ugagu. Mimi na Ngulego.
Ni kwanza naanza
Igugu letu imali yangu igugu letu. Wewe na wewe puma wapi? Mimi nimetulia kimya. Anaulizwa hivyo, nimetulia kimya. Gagu yeye anajibu kwa ananiangalia mimi, anaona kama mimi nimemchoresha kwa yule jamaa.
umemtonya.
Kaongea naye, mwisho wake Ngulego acheka, anambia Ras Kadiole, mboni ile lo brother wako. Aya kaka na hapa ma. Anaambia muona ndugu yako anakunya hapa. Anyike imali man, niwabonile nyie mnafu. Mmepuma mkurobu. Nyikeni imali na mimi naifuna imali.
Yaani jamaa riziki yani kapewa gari lakini bado
Bado anataka hela yani. Huyu ana tamaa. Sijui kama nikienda tena nitakwenda kumkuta Babu Seif. Kweli yule Gagu akazama mfukoni akamtia randi 5,000. Kamshikisha yule jamaa. Mimi naona anambia bwana wewe man Kadiole, unaona ndugu yako nampa hizi. Nikamwambia mpe tu. Pewa randi 5,000 na yeye kagawana na wenzie, kakaa anavuta bata. Mpaka alianguka chini hivi Ngulego. Kamuinua tukamweka vizuri, nikamfungua mkanda kwenye suruali ili apate kuhema vizuri. Katulia kimya, lakini bunduki yake hapa haianguki kwenye mkono. Ataanguka vyovyote vile, lakini bunduki hapa haichomoki.
Haichomoki
Na ukitaka kuichomoa hata kama kalewa vipi anashtuka. Yaani kwamba ni kitu ambacho yani kimemuingia ndani ya akili kwamba anacho hapa kila siku.
ndani ya akili.
Kwa sababu mkono uko hivi, huku hii mkono hauna kitu, yani yuko ndani na ile ndo kaichomeka hapa ndani. Na kuitoa pia anaitoa hivi hivi tu. Anatumbukiza kwenye shingo, anatoa bunduki. Basi kaondoka huyo akaenda zake Gagu.
Kwa jamaa akaondoka.
Kamwingilia Bunju ndani, vipi? Ambia poa Ras Kadiole. Bwana, chukua hii bunduki hifadhi. Nikachukua bunduki ile ikahifadhi. Nikaenda akamchukulia vidonge. Kamletea vidonge, akanywa vidonge. Ambia bwana, mimi Kadiole hapa stoki. Kutokana na mafuta alivyomchoma haya, mimi stoki hapa. Sasa kwa hiyo mimi bwana nakuacha nda zangu Rylands. Nimekaa sana na mama hapa. Yule Gagu ndo huyo kaondoka, mimi nda zangu Rylands. Naambia poa man Kadiole kesho. Lakini nikamwambia Bunju, punguza tamaa ndugu yangu.
Ni tamaa nyingi, mauti karibu.
Karibu.
Bora uwe kunguru unaepusha ubawa wako, utaishi muda mrefu kuliko kila unapoona wewe, unapoambiwa wewe unajenga tamaa tu.
Muda mrefu.
Mtu mwingine atakuvuta sehemu, atakwenda kutafutia matatizo, ndo kama hayo unayaona.
Matatizo.
Wewe unabaki na makovu na hela umegawana nao, yule mwenzio anaondoka hana hata wewe
Mzima na hela mmegana pasu kwa pasu.
unaondoka wewe unaondoka na makovu, yeye anaondoka mzima. Ah, poa Mani Kajole bwana, poa ndugu yangu. Babu Seif.
Haya, basi tunapumzika kidogo alafu tutarejea tena baadaye. Kwa sasa hivi tuseme tupumzike kidogo, tumpe Ras Kajole kidogo apate kupumzika, lakini tutaendelea na story pia. Msisahau kusubscribe pia na msisahau kuchoose na kucomment pia, au sio?
Comment. Babu Seif.
Hauna zaidi?
Zaidi langu bwana Babu Seif, ninavyoambia tu watu bwana, kama vile wanavyoambia bwana, waweze kutoa kampani ya kuchangia wewe, au sio bwana, ili uweze kuendesha.
Mm. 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 Kuna mmoja anatuma message kwenye YouTube anasema mnalia sana, mnalia, mnaomba, mnaomba, mmekuwa nyinyi waombaji. Kwa nini mnaomba vifaa? Kwa nini msinunue wenyewe? Unamjibu nini huyu jamaa?
Anasemaje?
Anasema tunavyowaambia watu kwamba kuchangia nini, anasema kazi yenu kuomba, kwa nini msipige story? Mnaomba tu.
Sasa Babu Seif yeye katika akili yake anaweza kujua kwamba hivi vitu vinaendeshwa bure bure, eh? Yeye katika akili yake kwanza, yaani anachoweza kujifikiria kwenye akili yake, hivi vitu vinaendeshwa bure.
Haviendeshi bure.
Sasa wao wakiwa wanataka kusikiza story, inabidi nao pia wawe ni mmojawapo wadau wa kuweza kufanya zile story ziendelee.
Changia. Si kama vile kwenye TV mnavyoona pia kwenye TV kuna wadhamini, au kwenye redio mkisikia kuna jamaa ameanza kutangaza matangazo yao, wadhamini ndio wanalipa kile kipindi mradi faje kiendelee. Bila wadhamini kipindi hakiwezi kufaje kuendelea.
Kuendelea.
Sasa sisi wadhamini hatuna.
Yani tunalazimisha tu kutoa vile watu walivyokuwa navyo undergrounding, kuiweka watu wajue. Sio kila mtu ajue tu South Africa tamu, sijui wapi Mozambiki.
Wajua
Kuna mashaka yanayokuta watu, mtu mpaka unatoka na machozi, unaona ngoja mimi lini nitarudi nyumbani.
sasa jamaa,
Sasa hicho kitu brother, mimi sitokwambia mengi, we mwenyewe tu jua kuwa unauliza hilo, lakini we jijibu mwenyewe ndani ya akili yako brother.
na hujalazimishwa kutoa, kama uwezi basi yupo mwingine ataweza kutoa, lakini wewe usicomment chochote ambacho unachoona.
Yupo mwingine atatoa, usitoe.
Maana ana comment anasema wewe kazi yenu kuomba tu na hivi na hivi na hivi na hivi na hivi.
Kwani sasa anavyoona sisi hivi tunavyoambia watu, hajalazimishwa, na kama hivi tunavyoambia watu, kwani wewe anajua watu wanatoa?
Hujalazimishwa.
Mpaka wanatoa, lakini sio kama yeye, ni watu wenye mawazo ambayo yako positive.
Wanatoa
Yeye mawazo yake yako negative.
negative
Sasa unatoa wale ambao wana mawazo positive, wanajua kweli wanachoambiwa kina umuhimu.
tena muhimu. Labda usikute labda yeye mwenyewe hela hana, labda anabaki ku comment vitu ambavyo kama una kaa tulia.
Kucomment vitu vya kijinga. Kimya, tulia.
Wapo wengine ambao wanaweza kutuchangia, watatuchangia. Hujalazimishwa kutoa wewe. Maana wewe maneno kibao na unatuandikia message ya nini? Kaa kimya tu.
Tulia. Hujalazimishwa wewe.
Jamaa moja akwambia tulia.
Tula.